Wamepoteza pointi 2, walikuwa wana suppose kwenda kwenye draw.
Pointi 3. Yeah, okay.
Prison kufanya ndizo zinaweza zikawashusha daraja mwishoni mwa msimu. Tunasema kama mwamuzi siku ile angetoa right decisions, leo Prison isingeshuka. VAR imeletwa kwa ajili ya kuokoa millions of money kwa baadhi ya klabu ambazo tunadhani zinaonewa. Umeelewa? Kwa tofauti ya pointi moja ambayo leo kudhulumiwa huko nyuma, iko kitu wazungu huwa kinaumiza sana. Miongoni mwa best decisions ambazo waliamua zifanyike ni VAR, ili mwisho wa msimu unapouangalia kama huyu ni bingwa, ijulikane huyu ni bingwa kweli, hakudhulumiwa au hakudhulumu njiani, au huyu aliyeshuka ni hivyo. Kwa hiyo wanasema katika incident kama zile, kama huna uhakika wa asilimia zote, bora usitoe, alafu baadaye tugundue kwamba kumbe ulipaswa kutoa.
Unafikiri saa hizi waamuzi wetu wanahitaji sasa msaada sasa wa teknolojia? Yaani nafikiri tumefika mahala ambapo takwimu sasa hivi zinaanza kuonesha barani Afrika, sijui ligi yetu ipo kwenye top 10. Unafikiri imefikia mahala
Joji, waamuzi hawahitaji msaada wa nani?
wa teknolojia?
Wa teknolojia.
Waamuzi, kuna maisha ya Tanzania ya usiku. Waamuzi wanasubiri kufanya maamuzi ya namna ile.
Kwa maana yake wanafanya makusudi.
As much as I understand mpira wa Tanzania, Joji, kuliko wewe,
Kwa hiyo wanafanya makusudi maana yake.
wanafanya makusudi.
Na mimi nimewasikiliza vizuri sana na hoja ya Ahmed, hoja ya Jojob pamoja na Ambangile. Nilizungumza na waamuzi wastaafu tofauti tofauti. Kuna maelezo ambayo unayazungumza wewe pia ameniambia. Maelezo aliyozungumza pia legendari Edo Kumwembe pia amenieleza. Jojobu pia ameeleza kwamba hata Ambangile pia kwamba ni ngumu sana kusema kwamba hajaushika, kwa sababu sisi tunapata faida ya marudio ya picha, lakini kwa haraka haraka kwa pale uwanjani mwamuzi alikuwa mbali na tukio lenyewe lilivyotokea.
Ya picha.
Kwa hiyo pia yule Gibson kama alimficha fulani mwamuzi kuona
Yeah,
Lakini
na
hiyo ndo hiyo.
pia
sasa baada ya hapo sasa kile kitendo cha Doto kufanya hivi, ile reaction hii
Ile reaction ya Doto kuinua mkono.
Maana yake mwamuzi ikabidi akisie kwamba atakuwa ameshika.
Atakuwa ameshika.
Umeona? Atakuwa
Ameshika. Unajua hata baada
Lakini tunarudi kwa Jobu alichosema, fanya hivyo, fanya ameshika.
Ndio. Ndio.
Ehe. Kwa huyo mwamuzi ambaye labda umeongea naye yuko updated na laws.
yeah. Yes. Yani suppose okay, tuifanye sasa.
Yuko kwa hiyo sheria inasema yani nani instant kama
Tuifanye Doto ile mpira ameushika. Tufanye Doto ule mpira ameushika. Ukirudi kwenye letter of the law, no way it's a penalty.
Sasa mi niwe mwazi, niwe mkweli, yaani kwa ambao nimezungumza nao kwenye swala la kusema penalty ama sio penalty tu wamekuwa wagumu.
No way.
Wamekuwa wagumu
waamuzi.
Kwa hiyo hakuwa gumu, lakini kitu kiko clear.
ugumu una nani vipi?
Ugumu unakuja wapi?
Tena wao wameangalia kwenye marudio.
Ila
Yaani waamuzi ndio professional yao.
Unaona kama nilivyoona mimi, alafu ukapata maelezo pengine ya Ambangile, sheria zinavyosema, ni rahisi kusema sio, yaani hauhitaji
Ndio. Ndio.
Ila mimi nakwambia, so ameona ugumu.
muda.
Naomba niibadilishe meza.
Ndio.
Yaani ile tukio linatokea goli la Yanga au goli la Simba.
Mechi hiyo hiyo ya Simba na Prisons.
Hawatakwambia ugumu. Hawatakwambia ugumu. Watakwambia tu kabisa ni sio penalty. Trust me, watakwambia tu sio penalty. Ugumu tu unakuja ni kwa sababu kwa Prison, kwa sababu kwa Mbeya City, ni kwa sababu kwa Mbeya Kwanza, ni kwa sababu kwa Namungo, ndio ugumu utakuja.
Na ndio.
Lakini ukibadilisha meza hakuna ugumu wowote kwenye maamuzi.
Ndio.
Hakuna.
Na unajua endelea kuwatafuta wachambuzi, watafuta waamuzi wa zamani, kwa sababu waamuzi wakati mwingine ni kama madaktari.
Sasa
Ya ndio.
Mara nyingi wanalindana kwenye ile professional,
Yes, ya sahihi.
Unamjua Demwekaga wewe?
wanahofia kusema Demo Kalaga mwenyewe atazunguka kabla hajatoa hiyo decision ya kusema so I think that's penalty, kwa sababu ya kumprotect
Wewe.
Kwanza huwa sioni sababu ya yeye kuwepo, kwa sababu huwa anasupport kile mwamuzi alichokifanya.
mwamuzi mwenzake asionekane mjinga.
Yaani hajawahi kusema sio, yeye huwa anathibitisha tu.
Na matukio yanapotokea watu wanakumbushia sana matukio yaliyopita ya nyuma.
Nyuma. Ya nyuma. Ilipigwa ile Idris Mbombo ile mechi Azam na Namungo ile.
Bwana, unajua
Azam na Namungo na hawa wakubwa wawili, na ukitazama hivi sasa kwa mfano kama ile mechi ya Namungo ya sana.
Yeah.
yani ilivyo ile mechi naamini ile ya Lindi ile na hii ya jana, mwamuzi alikuwa anasubiri kitu, kwa sababu mipango ya maana kwenye boksi haipo.
Ndio. Ndio. Okay.
No, I have to be honest, kwa sababu hata Yanga wenyewe hawavamii lango kufanyiwa tackling, mtu agusi kwenye boksi na dakika zinakwenda, mtu atafuta incident ndogo tu, ndo kama ile aibu ya Fei.
Ndio.
As well as jana Yaani
Sasa unakuwa ni mkate ama ni hisia zake mwenyewe?
La, ni mkate, hamna hisia. Kwa sababu
Bana, asante sana, tusikie huko kwanza.
Wiki ya burudani.